Anahitaji sana neema ya Mungu huyu mume wako. Nasema anahitaji sana neema ya Mungu. Kwa nini anahitaji sana neema ya Mungu? Ni mtafutaji sana, ni mpambanaji sana. Maendeleo hakuna chochote kinachoendelea. Nisikilize, ni mtu anayepambana kutafuta kazi, ni mtu ambaye anapambana namna ya kutoboa kimaisha, lakini ninapokuambia mpaka sasa hivi na yeye hela huwa hazikai, haelewi hela zinaenda wapi. Yamkini wewe kimwili unaweza ukawa unamuona na hela, lakini picha halisi ya ulimwengu wa roho, kwa sababu tunadili na ulimwengu wa roho, ndio maana naitwa baba wa kiroho au kiongozi wa kiroho. Hakuna chochote anachoshika, na naona ameshika hii karatasi nyeupe, lakini hela hamna. Sababu kwa nini? Maybe mmejiuliza hela zinaenda wapi, au kwa nini hela zionekani? Mimi Mungu amenipa majibu leo yatakayowasaidia. Umesha wewe uniambia mimi habari za mume wako.
Hapana.
So kuna mambo yalishafanyika kwenye chungu, sio upande wenu, asiongelee upande wenu, kwa upande wa mume wako pia kuna chungu walichokuwa wanafanya matambiko, kile ndicho kinachowa control wao, sijui unanielewa. Lakini mnamuona huyu bwana pia ana kuna nguvu ya kaburi inasogea, ila sio sasa hivi, inasogea almost ni miaka 6 mbele. Ninaona inamvuta, inamvuta, inamvuta nguvu. Kuna nguvu ya kaburi inafanyaje? Inamvuta. Ndio maana sometimes anaota anatokewa ni kama na watu ila hawako duniani, walishafariki. Huwa anaota hiyo ndoto. Mimi nakuwepo anapoota ndoto, ameshawahi hadisia ndoto, umeshawahi hadisia ndoto, yuko na watu waliokufa, si ndio hivyo? Hii ni ishara ya nini? Unabii huu ni kweli na ni mapenzi ya Mungu. Hii inayokuambia analala mwenyewe, kichwa ni cha kwake, mwili ni wa kwake, maisha ni ya kwake, ndoto ni za kwake. Nimejuaje? Ninaumia sana kuona watu wanateseka. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa roho hakuna distance. Naweza nikakwambia nini kinachoenda kutokea ndani ya Marekani ndani ya muda mfupi. Sijui unanielewa? Sasa huyu mume wako anapambana sana. That's why mimi nawahimiza watu wasimame vizuri na Mungu. Huwa nawataka watu wengi wasimame vizuri na Mungu. Amen. Sio kwamba ninahitaji washirika wengi, kwa sababu unapoongeza washirika pia ni vita. Haleluya.
Amen.
Nataka wasimame kwa imani zao, sio lazima wawe hapa live, ila watafute madhabahu zenye nguvu zitakazowafanyaje? Sasa sahihi, sijui unanielewa.
Ndio.
Na naona ni mtu ambaye anatembea, actually anatembelea ni neema yako hii, na ni kwa sababu uko hapa, lakini naona ni mtu ambaye anatembea peku, lakini anakanyaga mawe, yanamuumiza, yanamuumiza. Huyu anaenda, yule anaenda, anafika mahali yule pale anajiuliza maswali, nifanye hivi au nifanye hivi, nibadilishe biashara? Sio unajiuliza hivyo?
Ndio.
Mimi namuona sahihi. So nifanye hivi au nifanyaje? Au nikakae kwanza nyumbani nitulie kidogo, labda mawazo sahihi yatakuja.
Ndio. Ndio.
Ndio unajiuliza hivyo?
Ndio.
Aelewe afanye kazi ipi?
Ndio.
Mimi nilikuwepo.
Hapana.
Yeye ananijua mimi?
Hapana.
Mimi namjua yeye?
Hapana.
Ameshawahi hapa?
Hapana.
Nimejuaje?
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kingine. Uko tayari nikwambie?
Ndio.
Kwa moyo mweupe. Kwa moyo mweupe.
Ndio.
Unaongea kama hautaki. Kwa moyo mweupe uko tayari nikwambie?
Ndio.
Okay, mara nyingi imekuwa akihitaji pia msaada. Nisikilize kwa makini. Akihitaji nini? Msaada. Au kuna kazi sometime huwa anataka kama yeye ndo awe supervisor, yani I mean azisimamie yeye, lakini hawamkubali. Ni kwa nini? Ninaona kuna spirit zimemzunguka zinafukuza nini? Watu. Kwa hiyo mtu tu akimkumbuka akitaka msaidie, sijui unanielewa, zile roho zinafanyaje?
Ndio.
Zinawafukuza. Yeye yuko na complain, kwa nini hawa watu, kwa nini mimi nikiomba wanisikilize? Anaona kama watu hawa msikilize, mpaka anajiuliza hivi na shida gani? Na shida gani? Na moyo wake ulikuwa kwa mama yake. Kuna nini? Yeye moyo wake haukuwa not kwa baba, kwa mama. Mara nyingi huwa anamkumbuka mama. Sio kuna shida gani? Kwa nini?
Kwa hiyo watu wanakuja, anatumia nguvu kubwa sana kuwaita nini, watu wamsaidie, sijui unanielewa. Lakini mwisho wa siku tunaona watu wana stop. Kuna spirit hazionekani kwa macho ya damu, ni ulimwengu wa nini, zinawafukuza watu, hakuna kusogea, hakuna kusogea, anaishia kwenye maumivu.